Hujambo mtazamaji wa Huwa TV, karibu kwenye News Drop hivi leo. Mimi ni Crispin Kakwaya. Tunaanzia nchini Tanzania ambako Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ameagiza kusimamishwa kazi mara moja mkurugenzi wa Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii Dr. Nyambura Moremi na meneja udhibiti ubora Jacob Lusekelo ili kupisha uchunguzi wa changamoto za vifaa vya maabara ya taifa. Pia Waziri Ummy ameunda kamati ya wataalamu wabobezi 9 kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa maabara hiyo, ikiwemo mfumo mzima wa ukusanyaji na upimaji wa sampuli za virusi vya korona. Hatua hiyo inakuja saa 24 mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Pombe John Joseph Magufuli kuonyesha mashaka juu ya hali ya utendaji na hasa katika upimaji wa sampuli za virusi vya korona inayoendelea katika maabara kuu hiyo ya taifa. Huko Dodoma, wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wameingia bungeni kinyume na azimio la chama chao, licha ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwatangazia wabunge wao kutohudhuria vikao vya bunge ili kujikinga na virusi vya korona. David Silinde, mbunge wa Momba, pamoja na mbunge Peter Lijualikali, mbunge wa Kilombero, wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wamehudhuria bungeni Mei 4. Hii inakuja siku chache mara baada ya madhimu wa kambi rasmi ya upinzani Esther Bulaya kusema hali ya korona ni mbaya na wabunge wa chama hicho wamekubaliana kutohudhuria vikao vya bunge na kujiweka karantini. Bulaya ambaye ni mbunge wa Bunda mjini alisema hali ya korona si nzuri na kwamba wameingia makubaliano ya kutotinga bungeni, huku wakiamua kubaki manyumbani na kutoa wito kwa wananchi kuendelea kuchukua tahadhari. Nchi za Rwanda na Nigeria kuanzia leo Jumatatu zimeanza kulegeza masharti na amri za kusalia ndani kwa wananchi wake kama sehemu ya mapambano dhidi ya korona. Nchi ya Rwanda ilipiga marufuku kwa nchi nzima, huku nchi ya Nigeria ikipiga marufuku kwa baadhi ya maeneo kama mji mkuu wa Abuja na mji mkubwa kabisa wa Lagos katika jaribio la kupunguza athari za kiuchumi barani Afrika. Nchi hizo mbili zimefungua masharti hayo, zinaungana na mataifa mengine ya Afrika kama vile nchi ya Ghana, Afrika Kusini na Kenya, ambayo pia imelegeza baadhi ya masharti yao katika hatua za kujikinga na virusi vya korona. Asante kwa kuwa nasi mtazamaji wa Huwa TV. Unaweza ukatuachia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Instagram @HuwaTV. Mimi ni Crispin Kakwaya. Ujerumani inaelekea taratibu kuanza kurejea katika hali yake ya maisha ya kawaida, wakati shule, biashara kadhaa zikifunguliwa tena Jumatatu ya leo. Kwa mujibu wa shirika la habari DW, Ujerumani ilitangaza hapo jana Jumapili kufungua tena nyumba za ibada. Wakati huo huo, maduka ya vinyozi na saluni pia vikitarajiwa kufungua milango yake baada ya kufunga kwa muda wa miezi miwili. Nchi ya Italia pia, ambayo imekuwa karantini kwa zaidi ya miezi miwili, imeanza kulegeza masharti yake ili kudhibiti maambukizi ya COVID-19, ambapo kuanzia leo Jumatatu wananchi wataruhusiwa kutembea ndani ya miji waliopo. Inakadiriwa kuwa watu wapatao milioni 4 wanatarajiwa kurejea makazini, huku migahawa ikifunguliwa, lakini itatoa huduma ya kununua na kuondoka. Hata hivyo, baa, shule na sehemu za mazoezi zitaendelea kufungwa, huku wananchi wakitakiwa kuvaa barakoa. Waziri wa mambo ya nje nchini Marekani Mike Pompeo amedai kuwa kuna ushahidi wa kutosha kuwa virusi vya korona vilitoka maabara moja iliyopo Wuhan nchini China. Akizungumza na kituo cha habari cha ABC, waziri huyo amesema wataalamu wanaamini korona imetengenezwa, hivyo hana sababu ya kuamini vinginevyo. Alipoulizwa kama virusi hivi vya korona vilisambazwa kwa makusudi au kwa bahati mbaya, Pompeo alisema hawezi kulijibia swali hilo kwa sasa kwa sababu serikali ya China imekataa kutoa ushirikiano kwa wataalamu wa afya. Awali Rais Trump aliishutumu China kwa kuficha taarifa kuhusu virusi vya korona, huku shirika la afya duniani WHO likisisitiza kuwa virusi hivyo vimetoka kwa wanyama na si vinginevyo. Katika habari za kimichezo, mtazamaji wa Huwa TV, waziri wa mambo ya ndani na michezo nchini Ujerumani ameunga mkono kuhusu ligi kuu nchini humo kurejea chini ya uangalizi maalum. Waziri huyo amesema ameuona mpango wa chama cha soka nchini humo kuhusu kurejea kwa ligi hiyo na anaamini una uwezo mkubwa wa kulinda usalama wa wachezaji, watendaji wa club pamoja na mashabiki watakaokuwa wakitazamia michezo hiyo manyumbani mwao. Hatua hiyo inaifanya Ujerumani kuwa taifa la kwanza barani Ulaya itakayoruhusu ligi yao kurejea Mei 11. Asante kwa kuwa nasi mtazamaji kwenye News Drop hivi leo. Mimi ni Chris Kakwaya.